Natoa tena wiki moja NEMC, TBS kama mlivyokuja hapa, wekeni ratiba ya kupita katika wilaya zetu zote tano, na kule wadau waongezeke. Hapa hatuna madiwani, wako mamea. Madiwani wote wa kuchaguliwa wa viti maalum, na nyie mliokuja hapa, na mada ni hizi hizi mbili, kelele na mifuko. Watu wa kwenye masoko waongezeke. Leo hapa ukisema wilaya Temeke waliokuja watu wa masoko ni masoko machache sana, au Ilala au Kinondoni. Kwa hiyo kule ndio mwapate wengi zaidi washiriki hizo semina. Lakini pia twende mbali, kuna hawa SIDO, akina mama wazalishaji, kuna hawa GS1, kwa sababu wale nimekutana na akina mama wanawafundisha namna ya kupaki bidhaa zao, lakini bado wanaelekeza kupaki kwenye hivyo vitu mlivyovikataza. Uongo? Si umeelewa eh? Unaenda pale unakagua, unaambia korosho zako sasa wewe ziwekee hivi na nembo yako iwe hivi, lakini vitu vinavyoelekezewa hivi hivi. Unga wako wewe walishe sasa huu ili watu wauone, weka, alafu unaweka na nembo yako. Vitu vya unga lishe ni hivi hivi. Uongo? Sasa kule tu nikisema leo mkuu wa mkoa nikasema kuanzia leo kila mmoja atakamatwa hapa. Si mmenielewa? Tuanze na hii elimu maana leo hapa nilipoona ni kama watu wamestuka kwamba sasa itakuwaje. Na hata yule bwana aliyekuja na mifuko anatakiwa apimwe presha yake leo hapa. Sidhani kama yuko sahihi, yuko sawa. Kwa hiyo wiki hii moja ni ya semina. Msiseme kwamba labda mkuu wa mkoa, mimi sasa ndo mwenye kuangalia hali, si kamisa pia wa siasa. Kwa hiyo naliangalia hilo. Lakini lingine, baada ya ile semina NEMC, hivi vitu vilivyokuja hapa Mzee Gwamaka, hivi vyote huyu jamaa ametusaidia sana. Tengenezeni, nendeni kwenye kipindi cha TV muongee, msiongee maneno mengi. Katazo la mifuko la plastiki, hiki kimekatazwa, watu wote wanaona, si umeelewa eh? Hivi vifungashio viko kwenye masoko, muweke kwenye kipindi kabisa TV, elimu kwa umma ya katazo ya mifuko ya plastiki, wekeni kwenye mitandao. Huu mfuko umekatazwa, kufunga vifungashio hivi imekatazwa, mbadala wake ni hivi, iko hivi, izungushwe.